Tangu mwanzo wa mwaka huu, soko la magari yaliyotumika nchini China limeshuhudia ukuaji mkubwa, ambapo kiasi cha miamala kimefikia ongezeko mara mbili ikilinganishwa na mwaka uliopita. Iliripotiwa kuwa mbali na kuuza magari mengi ya zamani katika soko la ndani, baadhi ya magari yaliyobadilishwa yanaenda kwa soko la kimataifa. Kulingana na takwimu za hivi karibuni zilizotolewa na China Automobile Dealers Association CADA, mauzo ya magari yaliyotumika kutoka China yalifikia vitengo 270,000 ndani ya mwaka 2023, huku ikitarajiwa kwamba mauzo ya magari yaliyotumika yatakuwa na kufikia vitengo 400,000 mwaka 2024. China ilianza rasmi kuuza magari yaliyotumika kwa nchi nyingine mnamo Mei mwaka 2019, na mji mkuu wa Beijing, Tianjin, Shanghai na Guangdong ilikuwa miongoni mwa miji 10 ya kwanza kuruhusiwa kufanya biashara hiyo. Wateja na wanunuzi kutoka maeneo mengine ya dunia sasa ni wageni wa mara kwa mara katika soko kubwa la magari ya pili la jiji la Guangzhou, mji mkuu wa mkoa wa Guangdong kusini mwa China, na wameonyesha nia ya kipekee kwa magari ya nishati mpya ya China. Katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, mkoa wa Jiangsu mashariki mwa China, ambao ni tajiri, uliuza magari zaidi ya 3,500 na jumla ya thamani ya mauzo ikifikia dola milioni 80 za Marekani. Tianjin, mji mkuu kaskazini mwa China, uliuza magari ya pili yenye thamani ya yuan bilioni 4 ambayo ni sawa na dola milioni 552 za Marekani katika kipindi cha miezi 6, ikiwa ni ongezeko la mara mbili ikilinganishwa na mwaka uliopita. Katika robo tatu za kwanza za mwaka, mkoa wa Mongolia wa ndani kaskazini mwa China uliuza magari 6251 na thamani ya mauzo ilizidi dola milioni 100 za Marekani.